Mtazamaji wa Manye Media, hapa ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo mashabiki wa Simba wamekuja kuandika ile historia ambayo kama kawaida yao wamezoea ikiandikwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hatua ya kutinga robo fainali kwa msimu wa tano mfululizo, ikiwa shirikisho ni moja na klabu bingwa zikiwa nne kama watafuzu leo hii. Tumekutana na mashabiki wa mnyama hapa, tunakwenda kuzungumza nao japokuwa hawapo kwa wengi sana. Sijajua shida iko wapi, tukazungumze nao wao. Jina langu ni Malaika, lakini nyuma ya kamera ni Swaumu. Tukazungumze na mashabiki wa Simba ambaye tumekutana naye hapa, mmoja wapo huyu ni Lude. Mambo ni vipi?
Yeah. Ah, safi kabisa, si za kwako?
Mambo ni shwari.
Ah, alhamdulillah, mimi shwari pia.
Na mapema umeitika.
Kama kawaida nimekuja mapema despite ya hali ya hewa, lakini nimeamua kuja mapema.
Hali ya hewa kwako haijaa kikwazo kwako wewe kuona kwamba leo hii mmekuja kufanya kuandika historia hapa?
Mimi kwangu haijawa kikwazo, nimeamua kuja mapema kabisa kuja kuandika historia. Historia muhimu ambayo kwetu sisi ni kawaida.
Lakini hao wana historia mbaya kwenu, waliwachagaza hapa bao 3-2 1 3-1, kitu kama kumbukumbu zangu ziko sahihi. Jwaneng Galaxy na kuwatoa katika zile ndoto zenu ambazo wana Simba wengi mlikuwa mna hamnazo. Leo hii tena mnakutana nao hapa, unahisi hayatotokea yale ambayo yalitokea nyuma?
Hiyo ni historia imeshapita, na kila mwana Simba anajua kilichotokea, naamini wachezaji wanafahamu, na hiyo ndio sababu ya kutufanya sisi tuamini kabisa kwamba tuna uhakika wa kuweza kushinda leo, kwa sababu Jwaneng kama Jwaneng hawana uwezo wa kutufunga sisi. Kwa hiyo tunaamini kabisa zile tatu walizotufunga wao hapa tunakwenda kuwapiga wao tena.
Leo tatu wanakufa.
Tatu, chini ya tatu hatujawafunga.
Kuna watu wanasema hii mvua ambayo imekuja hapa Ludevu ni ya kwenu, mmeita ili mambo yawe mazuri kwa upande wenu.
Hapana, hapana, mvua sio ya kwetu. Mvua imenyesha kutokana na rehema zake Mwenyezi Mungu. Naamini imekuwa ni furaha kwetu sisi, tunaamini kabisa bila shaka tunakwenda kupata ushindi wa bao tatu na zaidi.
Wa bao tatu kama ulivyosema. Una Omari Jobe hapa, pale una Fred Michael funga funga, anamuita hivyo afisa habari wa CAF Ahmed Ally.
Fred Michael,
Unaanza na nani kwako?
sawa sawa. Mimi nafikiri kwa sababu ya namna mchezo ulivyo, tukianza na Jobe kwangu mimi itakuwa kitu beta sana.
Nimefanyia watu kama wanne watano nakwambia waanze na Jobe. Inaonekana kama wana Simba mmemkataa hivi mwanenu Fred.
Hapana, hatujamkataa kwa sababu Fred, ukimwangalia Fred ni mtu ambaye ni mtu sahihi kuja baada ya Jobe, kwa sababu kama ataingia Fred atashindwa, Jobe sidhani kama anaweza kuja kukifanya kitu ambacho anaweza kukifanya Fred. Lakini uzuri wa Jobe ni mmoja, kila mchezaji ana uzuri wake. Jobe ana yani kama vile ni standing striker, ni mtu ambaye muda wote unamkuta golini na ananusa hatari, umeona. Lakini Fred ni mtu ambaye kama vile forward winger, ana uwezo wa kushuka juu chini, atafuta mipira akafunga.
Anatafuta mipira.
Kwa hiyo sisi tunamtaka Jobe aweze kusimama pale, wakati huo Fred anaangalia wapi anakosea Jobe ili akija asawazishe.
Wana Simba mna uhakika na hii mechi?
100%. Hatuna sababu ya kupoteza mchezo wa leo. Kwa kweli haipo.
Ano excuse ya
Haipo, yani excuse hatuna. Hatuna excuse mchezo wa leo. Yaani ikitokea leo tumefungwa, basi mimi naamini tutakuwa tumefungwa kwa uwezo.
Kwa nini?
Lakini tumejiandaa kwa uhakika kabisa, tuna uhakika 100% na wachezaji wetu wanakumbuka yaliyotokea huko mwanzo. Kwa hiyo tunaamini kabisa leo wanaenda kutufuta machozi wana Simba.
Lakini Simba hii ambayo haiko vizuri sana kama Simba ambayo miaka miwili nyuma hadi mitatu ilikuwa ikifanya hivyo, lakini leo inakutana na Jwaneng Galaxy ambayo nayo ipo vizuri kwa upande wake, ilimfunga Wydad kule kwake. Unahisi hatofanya yale ambayo Wydad aliyafanya kule?
Mimi naamini kabisa Jwaneng watakufa kwa sababu hao Wydad walicheza na sisi Simba ambayo tunaambiwa sio bora, lakini wamekuja
Ilikuwa bora, lakini
mwaka huu tumecheza nao msimu lakini msimu huu ambao sio bora tumecheza na Wydad hapa, tumewapiga hapa bao 2, kitu ambacho hata mimi mwenyewe nilikuwa siamini.
mwaka huu ndo sio bora. Mbili kafa chuma imewapa surprise kwako.
Imewapa surprise kubwa. Kwa hiyo tunaamini tuna wachezaji ambao wanaweza kubadilika muda wowote, saa yoyote wakatupa matokeo. Kwa hiyo naamini kabisa Jwaneng wale unaoona wewe wamecheza si huko Wydad, wamewafunga nyumbani kwao, wakija hapa wewe hutaamini.
Umemwona mtani wako?
Nimemuona na kwanza nampongeza kwa maana Katika level za kimataifa ni faraja sana kuona timu mbili zinaingia robo finali.
Zinaingia au moja imeshaingia alafu moja inajitafuta?
Kwa sababu sisi tuna uhakika, kwa sababu hicho ni kawaida yetu. Sisi hatuwezi kutolewa katika hatua hii. Sisi katika hatua hii hatuna sababu. Ndio maana nikakwambia tuko kwa Mkapa, tuna squad yetu yote nzuri, tuna kocha bora, tuna mashabiki bora, tunakosaje kuingia na robo finali? Tuna msemaji bora, tuna mashine nzuri ya kuongea, tunakosaje kuingia robo finali?
Kwa lazima nyinyi mkaandike historia yenu.
Ndio maana nikakwambia hatuna excuse yoyote. Hatuna excuse yoyote ya kusema sisi leo tumeshindwa, kulikuwa kuna hiki, sijui wachezaji hawajala, sijui hawajalala, sijui tulikuwa na hakuna excuse hizo.
Jana mmeona Joseph Guede, striker mpya naye huyu, dirisha dogo hili. Wana Yanga baada ya kumuona katika mechi hizi mbili tatu, wanakuambia yule mtu, yule ni mtu. Kwako wewe, wewe ni naniliu, ni mshabiki, lakini mpira mzuri unauona. Wamepigwa au yaliyomo yamo?
Unajua mchezaji anapokuja kwa mara ya kwanza huwezi ukafikia tu ndani ya muda mchache ukasema huyu mbaya au mzuri. Ukimuona Guede unaona ni mchezaji fulani ambaye atakuja kuwasaidia sana Yanga. Unaona kabisa ni mchezaji ambaye atakuja kuwasaidia Yanga. Kama atakwenda na kama anavyokwenda, kama atakwenda anavyokwenda sasa hivi, naamini atakuwa na manufaa makubwa kwa klabu ya Yanga.
Basi nikushukuru sana mtazamaji wa Manye Media, bado tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Asante sana.
Tumekutana na shabiki wa Young African hapa ambaye tutakwenda kupiga naye story nyingi sana. Ukiangalia katika mechi hizi wote wawili wana tabia ya kusapotiana au kuja kupeana kashifa, lakini huyu ambaye tunakwenda kuzungumza naye hapa hatujui yeye lake ni lipi. Lako wewe ni kumkashifu mtani wako au unakuja kumwangalia naye akiwa anatinga ile hatua ya robo finali kama ulivyokuwa wewe?
Asante sana. Kwanza mimi nimependa hata the way jinsi ulivyoanza, na kwa namna hiyo hata mimi nahisi lengo langu linakuwa limefanikiwa.
Lengo lako ni lipi?
Kwanza moja, mimi sio mshabiki wa Yanga, wa Simba.
Mshabiki wa nani? Imekuwaje hiyo tena na haya Young African GSM?
Yes.
Kwa nini na jezi hii?
Hii ni nguo kama nguo nyingine, lakini jana Yanga wamepigwa kidude kimoja kule.
Ndio maana umeivaa.
Kwa hiyo nimeivaa hii kwa sababu najua leo watakuwa wachache. Hata ukiangalia hapa unakuta hawako wengi. Yaani wa kuhesabu hesabu.
Ni wa kuhesabu hesabu.
Kwa hiyo wanaogopa hata kuja kuangalia sisi tunavyotinga robo finali kwa kishindo, kwa sababu wao wamepigwa kidude kimoja kule.
Robo finali kibabe.
Pili, mpira sio uadui. Leo hii mimi nitakuwa uwanjani pale afu niko nimezungukwa na watu wa Simba wakihisi kwamba mimi ni Yanga wakati mimi ni Simba mwenzao.
Wa Simba, Yanga.
Kwa hiyo tukimpiga cha kwanza Galaxy mimi lazima nishangilie, kitu ambacho kinakuwa tofauti. Cha pili hivyo hivyo. Unajua ushabiki na upenzi wa mpira uko moyoni.
Moyoni.
Umeelewa? Mimi kama ni Yanga, Simba itakapokuwa inashinda lazima nitaumia, sitonyanyuka, lakini mimi ni Simba. Kwa hiyo maana yake mimi nitakuwa nashangilia, nitafurahi. Sababu nyingine ni kwamba tumezoea ukiwa uwanjani mtu akivaa jezi ya Yanga na Simba kwenye zile mechi unakuta kunakuwa na migogoro sana, mara wachaniwe jezi na nini na nini. Sasa mimi nitawaonesha mashabiki wa Simba kwamba mimi ni mwenzao.
Kuna shabiki yule wa Simba anavaa jezi ya Simba anaitwa Mchome na bado anaikosoa Simba, tunasema wewe ni shabiki wa Young African.
Hata Ndio.
Hivi unazisikia hizo? Na unasema mpira sio uadui, lakini yule ana nia nzuri ya kuvaa kile kitu, lakini bado
Unasikia? Mpira sio uadui. Umeelewa? Najua watu watakuwa pale watapokuwa wanaona nimevaa jezi ya Yanga afu nashangilia Simba, kwanza akili yao itaona kabisa kuna kitu watakipata akilini kwao kwamba kumbe mpira sio uadui. Huyu jamaa akavaa jezi ya Yanga lakini anatushangilia Simba. Wakati huo mimi moyoni ni Simba damu na natamani Simba ifanye nini? Isonge mbele. Sawa. Kwa hiyo lengo langu ndo lilikuwa ni hilo hapo, na siivui jezi mpaka nitakapofuzu hatua ya robo final, na nitaendelea kuivaa hivyo hivyo na nitashangilia hivyo hivyo.
robo finali
Nikienda popote pale nitakuwa nashangilia.
hii umeinunua au umeiazima?
Hii ni ya mke wangu, kwa sababu mke wangu mimi ni Yanga alafu mimi ni Simba. Kwa leo nikasema ngoja nichukue nguo ya mama nivae.
Uvae kidogo. Lakini umependeza kwa kweli.
Nikaja huku. Kwa hiyo natamba na nguo ya mama.
Umependeza.
Nashukuru kwa sababu kwa vazi nimependeza, lakini kwa jezi Jezi ni mbaya.
Mbaya.
Hapa yenyewe joto na majasho kinoma yani. Unajua tofauti na vaga zile za Simba za kwetu zile. Unakuta kuna matundu ya hewa mazuri, lakini hii inapata shida. Lakini kwa sababu lengo langu mimi ni kufikisha ujumbe kwamba mpira sio uadui, so inabidi nipambane hivyo hivyo.
Mnamtia chuma ngapi leo?
3, goli 3.
Historia tunaikumbuka ya nyuma hapa.
Tunaikumbuka nafikiri yes, ile ilitokea kwa sababu ya kulikuwa na changamoto kama 3 au 2.
3-1.
Moja tulikuwa tumewafunga kwao 2-0. Kwa hiyo tulivyokuja huku tukasema hapa ni nyumbani kwa Mkapa, hatoki mtu, kwa hiyo watakula vyuma vingi. Cha pili, kocha wetu alikuwa amekuwa suspended kutokana na masuala ya vyeti CAF. Kwa hiyo akawa yuko jukwaani. Kwa hiyo
Kwa kumbe kukosekana kwake ndio kawa hivyo.
ndio maana tukafungwa. Lakini leo hii wale jamaa kwanza washatoka mchezoni. Niulize kwa nini? Kwa sababu sawa, kuna sumu wamepewa, sawa?
Kwa nini?
Kuna sumu wamepewa na watu wa Yanga kwamba nyie mkifika pale ongeleeni hiki, ongeleeni hiki ili kuwachanganya. Ndio maana kama umeona kocha wao jana amepaniki, anaanza kuongea vitu ambavyo sio vya msingi. Badala ya kuongea vitu vya ufundi, yeye anaanza kuongea utafikiri mlopokaji.
Kwamba asimesema mna kisasi, akawaambia hivi kwamba kama mna kisasi mlipizieni kwanza mtani wenu.
Ni kweli, lakini yeye masuala ya mtani alikuwa anamhusu nini?
Yes, mwana mpira ameona kama mlifungwa 5-1.
Yeye ni mwanampira. Yeye alichokuwa anatakiwa azungumzie game yetu sisi na wao. Ni kweli ni game ya kisasi kwa sababu wale watu walishatutoa sisi, si umenielewa? Kwa hiyo na sisi tunataka tulipize kisasi. Sasa yeye anavyoanza kuzungumza sijui 5-1, sijui hivi na hivi na hivi, alikuwa anazingua, si umeelewa? Analeta propaganda ambazo yeye kama kocha hakustahili kufanya vile.
Basi mimi nikushukuru sana na nikutakia mchezo mwema hapo baadaye.
Basi inshallah, inshallah, inshallah.
Haya, sawa sawa.
Vigoli vitatu tunampiga wewe.
Mtazamaji wa Manye TV, bado tupo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo tunazidi kuzungumza na mashabiki wa Young Africans pamoja na Simba Sports Club kutokana na mchezo wa baadaye Simba Sports dhidi ya Jwaneng Galaxy hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni mechi ya kisasi, Simba anakuambia. Jina langu ni Malaika, nyuma ya kamera ni Swaumu. Tukutane tena baadaye.